Unaitwa nani?
Musa.
Musa, naona uko maeneo ya Aquarium. Kipi ambacho umevutiwa na maeneo haya?
Tunacheza vizuri, pazuri, panavutia kama hivyo.
Unatoa wito gani kwa wale wageni ambao wanakuja kuenjoy katika maeneo haya alafu wanakuwa wanatembea, wanavunja maadili, wanatembea uchi? Unawaambia vipi?
Hao kiukweli mie kwa muonekano wangu mie naona kama ingalikuwa upo uwezekano labda wangezuiliwa, lakini huku ukiangalia wanakuja uchi, lakini huko kwao hawendi uchi. Sasa kwa huku labda mimi nahisi viongozi ndo wanao jukumu hilo la kushughulikia hayo.
Naitwa Hussein Juma.
Hussein, naona umekuja maeneo ya Aquarium hapa. Unaweza ukaambia wapenzi watazamaji kwa muda huu ambao unatuangalia kipi ambacho unafanya zaidi?
Kawaida huwa weekendi ama tukitoka kazini kama hivi tunakuja hapa kuogelea ama kutulia mazingira, kufanya mazoezi. Ni maeneo mazuri kabisa ya kutulia, yani hakuna shida yoyote, ni amani tu hapa, ndio maana tunapenda kuja hapa kwa wingi.
Ni kwa wale ambao wanakuwa wanakuja lakini wanakuwa wanavunja maadili, wanakuwa wanatembea uchi.
Da, hilo kweli swala gumu, sijui vya niwaambie nini, lakini sio jambo zuri kwa sababu hapa kuna watoto na watu na heshima zao. Kwa hiyo vitu kama hivyo havifai kwa maeneo kama haya, maana watu wengi wanavunja makazi zao, wanakuja kutulia, kupunga upepo wa bahari. Sasa vitu kama hivyo kwa kweli haonyeshi si kitu kizuri. Kwa hiyo mambo ya kutembea tembea uchi sio vizuri kwa kweli, yani waache vitu kama
Bro, hapa tuko Nungwi. Katika hichi kijiji cha Nungwi ama hapa sehemu amazing kwa kweli, unaifananisha na sehemu gani Nungwi?
kufananisha Nungwi hii
Yani hapa tulipo unafananisha na sehemu gani? Kwa Zanzibar au Tanzania?
kwa Zanzibar, Forodhani.
Forodhani.
Forodhani maji yakijaa kama hivi wanasema ni kama Forodhani.
Kwa hiyo unaenjoy kweli kweli. Bwana, mwisho mwisho una kipi ambacho cha kuwaelezea jamii katika mambo fulani hivi ambayo yanaendelea katika dunia, ama vijana, masuala ya madawa ya kulevya ama mambo fulani hivi, unaelezea vipi?
Kwa kweli sio vitu vizuri, masuala ya madawa ya kulevya sio vitu vizuri. Ndio maana sisi kama hivi tunakuja hapa tunasherehe, tunaogelea, tuna nini, mawazo kama hayo tunakuwa hatuna, tunajifurahisha. Kwa hiyo tufanye yani vitu ambavyo sports, michezo kwa wingi ambayo inafanyia akili kama hizo madawa ya kulevya zinaondoa. Tunajumuika pamoja, tunacheza, tunasherekea, vitu kama hivyo, muda kama huo hatuna. Kwa hiyo kwa kweli vitu kama hivyo sio vizuri.